Kigelegele, kigelegele, hongereni kwanza.
Yani mpaka siku hizi tumeshachoka sasa. Yani unajua hongera siku hizi yani imekuwa kama vile kawaida yetu tu yani, ila asante kwa sababu yani ni kawaida yetu yani, unajua yani kila saa Yanga kila siku inafanya vizuri, kila siku raha. Kuna watu wanaanza mikelele, oh sijui nini imetokea, sijui tundu la sindano, iwe sindano, iwe sijui kisu, iwe nini. Sisi ushindi ni ushindi, na hii tulivyocheza leo tulikuwa tunacheza kwa unaangalia mahadhi, unaangalia mahadhi ya nini, ya robo finali bana eh? Basi robo finali basi iwe na mahadhi yake bwana, iwe na radha zake. Sio unaingia tu paka pia KO. Kwani mambo hizi ndondi? Hizi sio ndondi, huu ni mpira wa miguu. Na sisi Yanga tukiwa kama Watanzania halali, unaiona hii bendera hii? Bendera ya taifa, unaiona hii? Hii ni bendera ya timu ya taifa la Tanzania. Na ukija kwenye jezi yangu ya Yanga ukiangalia hapa, yani imagine ndo nimetua labda leo Marekani, nimetua sijui Brazil, sijui Ukraine, sijui wapi wapi huko, wanaangalia hii ni Yanga.
Kwanza kwa kigelegele Ukraine ukafanye nini na msimu huu?
Angalia sasa. Unajua Yanga tukishuka tu pale na jezi zetu hata vile vita vinaisha. Na unaona, unaambiwa hii ni Yanga, Africans. Afrika sehemu gani sasa? Afrika ni kubwa, lakini ukiangalia hapa Afrika, Tanzania. Kwa hiyo mimi najivunia kwa kweli, yani kushangilia timu ambayo yani popote pale ninajimwamba fine, ninajiachia, nashangilia timu halali kabisa kwenye nchi yangu. Nasema msimu huu sisi tulichokuwa tumekikosa ni wachezaji tu wa kuamua mechi. Msimu huu tuna kila mechi tukiingia hivi tunaangalia, na mwalimu tunaye mzuri, anaangalia hii mechi tunatoka vipi, na wachezaji wenyewe wana experience na mashindano au na mechi nyingi toka walikotoka. Ukiangalia hata nani uwezo wa wachezaji wetu huwezi ukawakompea na wachezaji sijui wa Simbrisi, sijui wanawaita Makolo, sijui Battles, huwezi ukawafanani, huwezi ukawakompea. Kwa hiyo mimi kiukweli mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kutubariki Yanga msimu huu, wachezaji tumepata wazuri na anawapa afya. GSM naye anawalisha vizuri, wanakula vizuri na wanapumua vizuri bwana, wanahema vizuri. Kwa hiyo lazima tupate matokeo mazuri ambayo yanatufanya sisi mashabiki hata vile vigeregere vyetu vinaenda na matokeo. I love you Yanga. Mwah, mateso sasa basi, wacha tu enjoy na kunenepa. Sisi wembamba nishawaambia tusiponenepa msimu huu tunanawiri na kutakata. Si mnaona sasa hivi nilivyoanza kwa chepe dawa. Zamani nilikuwa sieleweki ni rangi gani. Alafu kumbe nimekuja kugundua Yanga kumbe wengi ni vijana. Kumbe sasa yani kumbe Yanga wengi vijana. Zamani ukiwa ukimkuta mwana Yanga unajiuliza huyu vipi ana miaka mingapi? Lakini Yanga kwa sasa hivi ni kuna ule muda imefikia tukakosa penalti. Diarra alivyokosa ile penalti. Kuna kitu kiliruka kichwani pwa. Pata kama ka shot fulani, lakini kuna roho ya nguvu ikanijia kanambia haya ni mashindano, hii ni robo finali. Kumbe hii ni robo finali, lolote linaweza katokea. Na ukitaka kujua kwamba huu mwaka ni wa kijani na njano, wengine basi kaeni tu pembeni huko nyewe, shindanieni hizo nafasi zingine, sijui ya pili, sijui nini hivyo la tatu huko, pambaneni hizo nafasi, ila nafasi ya ubingwa mtuachie sisi Yanga. Ndio vile baada ya kukosa ile penati anakuja kupiga kijana wa Geita Gold naye ndio vile tena, ndio vile tena mpaka cha nje huko. Aha, alafu mwisho wa siku si tukapata. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni Ramadhani tunaofunga na Roman Catholic pia wanafunga. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba unajua hata kama ni mambo ya tumoshimoshi kwenye Ramadhani, kwenye Kwaresima hayawezi akapata nguvu. Kwa hiyo mimi nishukuru Yanga yangu kwa kuwa tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Kwa hiyo tumecheza, tumeenda nao matuta, tumeshinda yote kwa yote, tuna raha, tunamsubiri Mkia aka Kolo. Tukutane NBC Ligi Kuu tarehe hiyo iliyopangwa, kama ni tarehe 30, wakiomba wasogezewe mbele kwa sababu hawajielewi. Maana shabiki sasa hivi wa gusa shati, unasikia nani kagusa kichwa changu, niachie kichwa changu, kumbe mtu umeshika shati. Mwambia ndugu nimeshika shati. Kwa hiyo ni kama wataamua kusogeza pwetelea pwete, lakini kifa kikimbiwi, kiko pale pale.
Huu tunachapa bakola. I love Yanga, I love Yanga, Young Africans.